Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba upo salama popote ulipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Wacha niweze kuchukua fursa hii nikupea asante ewe mpenzi mtazamaji kwa ile support ambayo unazidi kutupea in terms of subscription, in terms of credit kwa wale ambao mnazidi kututumia credit. Kama sio nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Hivyo basi asante kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kuna kitu ambacho nimeweza kuona hapa nchini nikaona tuweze kukizungumzia, nikiambatanisha na kanda ambayo imeweza kutolewa na wananchi wakionyesha frustrations ambazo wanazidi kupata kutoka kwa utawala wa Kenya Kwanza. William Ruto, by the way, sijui ni mimi peke yangu nimeweza kurealize kwamba Bwana Ruto ameacha zile kampeni zake zile zenye alikuwa anapita, mara ndio hiyo Murang'a, anapita Nyeri, ndio ile Kisii, ndio ile upande wa Bomet. Hii ni baada ya Bwana Ruto kukua heckled nyumbani kwake upande wa Kericho pamoja na Bomet kutoka kwa wananchi ambao wameweza kuchoka na uongo zake. Tunaelewana mpaka hapo? Inaonekana kwamba advisors wake baada ya kuweza kuona kwamba Bwana Ruto ameanza kukua heckled vibaya na picha inazidi kuchorwa kwamba huyu mjamaa amekataa kutimiza kazi, wakamuadvise kwamba aachane na zile kampeni ambazo alikuwa ameanza. Mbona nazungumza hivi? Kuna kanda ambayo imeweza kutolewa kutoka kwa wananchi hapa nchini ambao wanamwambia William Ruto kwamba tulikupea 2 years uweze kufanya kazi na hakuna kazi ambayo umeweza kuifanya. Sasa hivi tumeweza chanuka ama tumeweza kuchanuka, tumegundua kwamba haukukuwa tayari kuweza kufanya kazi kama rais wa taifa la Kenya. Hivyo basi ifikapo 2027 tutakusukuma uende nyumbani, tuweze kuwachagua wale viongozi ambao wako tayari kufanya kazi. And this is because wananchi wanasema kwamba Bwana Ruto aliweza kupata serikali kutoka kwake Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kuipata, badala ya kuweza kuunda ile serikali iwe ambayo inamfanya Mkenya wa kawaida kuweza kujihisi kwamba yeye ni Mkenya, akaamua kuharibu serikali kabisa ambayo inamfanya Mkenya atamani kuweza kuhama kutoka taifa la Kenya. Kipindi cha kampeni William Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu maisha. Gharama ya maisha hapa nchini akaweza kufanya gharama ya maisha pamoja na standards hapa nchini kuweza kupanda. Badala ya William Ruto kipindi ambapo ameweza kuingia mamlakani kuweza kuyaunda yale maisha, gharama ya maisha kuwa sawa, aliamua kuyapandisha na akaamua kucreate a crisis ambayo haikukua. Wasikilize hawa wananchi mwanzo mwisho, narudi niweze kukueleza kitu ambacho kimefanya hawa wananchi kusema kwamba ifikapo 2027 hawatapata kura. William Ruto na wandani wake hawatapata kura ili waweze kurudi kwenye awamu ya pili ya uongozi.
Ukiiba ufagio yangu, wakati unarudisha hiyo ufagio, sifai kukuambia asante. Hiyo ufagio ilikuwa yangu. President Ruto, it is not a favor you are extending to Kenyans when you try to reduce the prices of fuel. Mafuta ilikuwa bei mzuri. The year 2016 mafuta lita moja ya kerosene ilikuwa shilingi 47. Nani anabisha? Nimeonyesha evidence. Ilikuwa 47 shillings. Ruto walikuwa kwa serikali na Uhuru Kenyatta because they took over in 2013. Wameshika serikali mpaka 2022. Ruto anaendeleza tu rejimu ya Uhuru Kenyatta. Akakuja akapandisha mafuta ikafika shilingi 211. Leo amerudisha chini ikafika 188. Na anapiga ati kifua anasema si mnaona nilikuwa nawaambia. Wewe sasa uliiba ufagio, umerudisha ufagio na unataka ati tuseme asante. Nani atasema asante ufagio yake? Ufagio yenye najua hizi nyasi ni zangu. Na kwanza umerudisha, umeng'oa nyasi zingine sio nono vile ilikuwa. Wewe unataka tuseme asante? Hakuna Mkenya mwenye nitaruhusu aseme asante sababu unajaribu kurudisha kitu yenye ulikuwa umechukua.
Kwanza haujarudisha mahali penye ulipata. Wewe unaposema dola imekuwa 160, imerudi 126. Nani alipeleka 160 hiyo dola? Si ni wewe ulipeleka? Alafu nataka ukirudisha, kwanza watu wameshafunga biashara sababu ulipandisha hiyo dola. Ndio unafurahi unasema si mnaona nafanya kazi. Wewe unataka useme point, alafu ujipigie makofi, alafu wewe ucheke, alafu usimame ufanye ululu mfanyie. Ata nataka apige makofi, ajipigie yeye na aseme ulululu ni mimi. Wacha Wakenya wakushangilie. Watakushangilia tu siku ambayo utafanya jambo la kwenda mbele, jambo la busara, kurudisha hiyo bidhaa bei yake chini zaidi ya vile ulipata. Sio bado hujafikisha mahali penye ulipata bei ya Uhuru Kenyatta na unasema si niliwaambia nitapunguza. Thank yourself. You are not going to thank you. We should not thank you. It is our right. In fact, you should apologize to Kenyans for having wasted their time, for having wasted their businesses, because the increase in various commodities prices led to the closure of so many shops across the country. Sasa unaposimama ukisema ati unga ilikuwa 200 saa hii ni karibu 100. My friend, tunalima mahindi. Na wewe kwanza unaleta mbolea umeongeza mchanga ndani. Sasa unga ikikuja kuwa 100 na nimelima mahindi, wewe umechangia wapi? Wewe ulikuwa hujakuwa rais, mimi nikiwa nalima mahindi Western. Mafuta ya kupika ulipata lita moja ilikuwa shilingi 70 mkiwa na Uhuru. Uhuru akitoka aliwacha ikiwa 130 shillings. Wewe umeleta lita ikakuja ikakuja mpaka 260. Sasa ukirudisha 24 tunataka ati tutoe nguo tupige vifua kwa ukuta ndio tuseme rais amefanya kazi.
Kufe.
Unataka tutoe mashati tuseme Ruto amefanya kazi na hujarudisha mahali ambapo ulipata. Tafuta nchi ingine ya kudanganya kama Uganda, Tanzania, Rwanda. Wakenya walipita hiyo umri.
But what has prompted the Kenyans to realize that William Ruto was not ready to govern? Hakukuwa tayari kuweza kuliongoza hili taifa la Kenya. Haja yake kubwa ilikuwa ni aingie pale apate pesa. Hakukuwa tayari kuweza kuwafanyia Wakenya kazi, na hivyo basi ifikapo 2027 wamsukume nyumbani. Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, tuweze kuona ni kipi ambacho kimeweza kuwachanua wananchi kugundua kwamba William Ruto hakukuwa tayari kuweza kuongoza. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tungeomba tuweze kujua mahala ambapo ulipo. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwachanua Wakenya na wamegundua kwamba William Ruto is the worst president and he deserves not to be voted 2027. Number one, Uhuru Kenyatta's silence has made Kenyans to realize that Ruto is the worst president. Unajua, kimya cha Uhuru Kenyatta tangia alipoweza kuondoka mamlakani kimeweza kuwafanya Wakenya wamegundua okay, kwa hivyo Uhuru Kenyatta hakukuwa mbaya. Mtu ambaye alikuwa mbaya ni William Ruto, because kipindi cha kampeni Wakenya waliweza kupewa taswira kwamba Uhuru Kenyatta waliweza kushirikiana na Raila Odinga ukaharibu gharama ya maisha hapa nchini. Uhuru Kenyatta waliweza kushirikiana na Raila Odinga wakaweza kupandisha gharama ya maisha hapa nchini. Lakini sasa baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani, alienda akakimya kabisa, akampea William Ruto muda aweze kufanya kazi. Miaka miwili baadaye, bado utawala wa Kenya Kwanza unazidi kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kuharibu mambo. Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kukopa mikopo mingi. Wakenya wamesema hapana bana, sisi tulikuwa tunadhani kwamba utachukua mwaka mmoja uweze kuziba lile shimo ambalo Uhuru Kenyatta aliweza kuchimba. Wakenya wamegundua kwamba William Ruto anataka kuweza kutumia ile excuse ambayo Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu nchi ya taifa la Kenya ili aweze kujizoelea awamu ya pili. Lakini wananchi wamegundua kwamba kimya cha Uhuru Kenyatta Kimeweza kuwafanya waweze kuchanuka akili, wagundue kwamba William Ruto haja yake si kuweza kuwafanyia Wakenya kazi. Haja yake ni kuweza kuiba pesa za wananchi. Haja yake ni kuweza kuendelea kupandisha gharama ya maisha hapa nchini, aendelee kumlaumu Uhuru Kenyatta, wakiendelea kujitajirisha. Sababu ya pili ambayo imeweza kuwafanya wananchi kugundua kwamba William Ruto was not ready to govern, because mtu ambaye alikuwa tayari kuweza kuongoza taifa, mpenzi mtazamaji, hawezi akachukua 2 years bila ya kuweza kurejesha taifa mahala ambapo alikuwa amewaahidi Wakenya kwamba ataweza kuliunda taifa la Kenya liweze kukua sawa. It's because of Kenya Kwanza huge unfulfilled huge campaign promises ambazo waliweza kuwapea wananchi hawajaweza kutimiza. Waliwaambia tukiingia mamlakani tutaweza kupunguza gharama ya maisha, tutapunguza kitu ambacho kinaitwa mafuta, tutaweza kuunda employment kwa vijana, tutaweza kuhakikisha kwamba hamtaweza kulipa taxes ambazo ziko za juu. Alikuwa anawadanganya wananchi kwamba mtu ambaye alikuwa anapandisha mafuta ni Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alikuwa anapandisha gharama ya maisha ni Uhuru Kenyatta. Miaka miwili baadaye William Ruto bado anazidi kuambia yale yale, eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya hivi hivyo, sasa tupee muda tuweze kunyorosha hii serikali ikuwe sawa sawa. Kitu cha tatu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi kugundua kwamba William Ruto was not ready to govern Kenya. As we speak, there is no what we call anti-Uhuru versus anti-Raila slogan. 2022 William Ruto aliweza kucampaign against Uhuru Kenyatta and against Raila Odinga, eti kwamba hawa viongozi wawili ndio waliweza kuingisha taifa la Kenya kwa shimo. Kumbuka kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya utawala wa Uhuru Kenyatta angalau vitu vikaanza kupanda kidogo, it's because of the corona pandemic. It's because of Russia and Ukraine war. Ndivyo vitu ambavyo viliweza kufanya mafuta yakaweza kupanda hapa nchini, gharama ya maisha ikapanda. Lakini as we speak, chini ya utawala wa Rais William Ruto, there is no any pandemic. Ama kuna pandemic hapa nchini? So kipindi cha kampeni, William Ruto campaign against Raila Odinga and against Uhuru Kenyatta, eti kwamba wao ndio waliweza kufanya Wakenya wapate ajira, wao ndio waliweza kufanya uchumi ukaharibika. William Ruto akamanage kuingia mamlakani, but mpaka saizi hajaweza kufanya chochote, na Wakenya wamegundua kwamba 2022 William campaigned against Uhuru and against Raila Odinga, and now bado anazidi kucampaign against Raila and against Uhuru, eti kwamba wao ndio waliweza kuharibu, waliweza kucreate nini nini. Wakenya wamesema kwamba itoshe bwana. 2027, if you continue campaigning against Uhuru and against Raila, those people are not in power, tutakuchukua nyumbani. Na sababu ya mwisho, ya nne na ya mwisho ambacho ama ambaye imeweza kuwafanya wananchi kurealize kwamba William Ruto was not ready to govern, his main agenda was to collect money from Kenyans. It's because of kuna hii njia ama kuna hii crisis ambayo William Ruto ameweza kuiunda yeye mwenyewe akitaka kuwadanganya wananchi tu kwamba sasa ameweza kupunguza gharama ya maisha. William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, gharama ya maisha ilikuwa somehow juu kutokana na kitu ambacho nilikuambia ni pandemic ya corona pamoja na Russia and Ukraine war. William Ruto yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta eti kwamba umepandisha gharama ya maisha. Lakini alipoweza kuingia mamlakani akaongeza gharama ya maisha, akaongeza bei ya mafuta, akaongeza bei ya mafuta ya kupikia pamoja na mambo mengine kama vile sukari. Aka create what we call a crisis. Sasa hivi ameanza kusolve ile crisis. Anapunguza, si unaona aliongeza mafuta yakaenda mpaka almost 210, 220. Amepunguza amefika 193. Anasema eti kwamba ameweza kusolve ile crisis ambayo ilikuwa created na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta left the fuel at 150. William Ruto aliweza kuongeza mafuta yakaenda mpaka almost 120, yani 220 kuniradhi. Amepunguza yamefika 193. As William Ruto solved the crisis yenye alikuwa anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa ameunda. William Ruto is solving the crisis that he made himself. Na wananchi wameweza kumgundua kwamba haja yake kubwa ni Aliingia mamlakani hakukuwa na njia ya kuweza kupunguza gharama ya maisha, hakukuwa na njia ya kuweza kupunguza bei za mafuta. Hivyo basi wananchi wamegundua kwamba aliweza kucreate a crisis ya kuongeza bei ya mafuta, alafu apunguze kidogo, awadanganye wananchi kwamba ameweza kupunguza. Na wananchi kumbe wamechanuka, huku wakimwambia kwamba tumekugundua, tumekugundua, sasa hivi unataka kupunguza kidogo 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 kidogo, ili fikapo 2027 uweze kutudanganya kwamba umefanya kazi. Wakamwambia kwamba 2027 itaenda nyumbani ama utaenda nyumbani. Lakini je, mpenzi mtazamaji, kulingana na wewe, let me ask you, kulingana na wewe, is William Ruto working or he is busy kuendelea kuwaibia Wakenya in terms of ya kuongeza bei za bidhaa, in terms of ya kuweza kuongeza taxes hapa nchini? Can Kenya Kwanza deliver to Kenyans? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.